Na Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Profesa Sifuni Mchome amesema serikali bado haijatangaza viwango vipya vya ada kwa shule binafsi na kutoa wito kwa wananchi kutopotoshwa na taarifa za uvumi juu ya taarifa za kutangazwa kwa viwango vipya vya ada kwa shule binafsi. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Profesa Mchome amesema kuwa serikali bado haijakutana na wamiliki wa shule binafsi kwa lengo la kujadili viwango hivyo vipya vya ada kwa mwaka 2016. Taarifa ya Dorini Mlai nasoma hapa studio.
Wiki moja tangu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi kutoa tangazo la serikali kuhusu ada na tozo mbalimbali katika shule zisizo za serikali, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Profesa Sifuni Mchome amesema serikali bado haijatangaza rasmi viwango vipya vya ada kwa shule binafsi.
Hakuna mahali popote serikali imesema ada elekezi ni 150,000, na hakuna mahali popote imesema ada elekezi ni 380,000. Hakuna, kwa sababu tangazo hilo ni hili hapa, na mimi nimekuwa nikilifuatilia kuliangalia ni wapi limesema kwamba ni 150,000 na ni wapi limesema ni 380,000. Wala hatujawahi kuambia wamiliki hakuna ongezeko la ada kwa mwaka 2016, hata kama wataleta hayo maombi yao. Hatukuwahi kusema hicho kitu. Hatukuwahi kusema kwamba hakuna ongezeko la ada kwa 2016 na kwamba hata watakapoleta maombi yao hatutayakubali. Hatukuwahi.
Lakini je, nini wito wa serikali kwa wamiliki wote wa shule zisizo za serikali?
Tangazo hili la tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2015 linalenga katika kukumbushana na sasa kuwataka wamiliki wa shule kuleta mrejesho na kutoa fursa ya kujadili na kukubaliana masuala mbalimbali ya ada na gharama za uendeshaji kama ilivyofanyika mwaka 2008.
Katika hatua nyingine, Profesa Mchome amesema serikali bado inafanya utafiti kuhusu tozo na ada elekezi kwa shule zisizokuwa za serikali ili kuweka mazingira bora kwa Watanzania kumudu gharama za elimu nchini pamoja na kuboresha na kuendeleza mchango wa sekta binafsi katika kuendeleza elimu nchini.
Serikali inatambua kuwa gharama za uendeshaji wa shule zimekuwa zikipanda na zinakuwa zikipanda kulingana na huduma ambayo inatolewa katika shule hizo na kwa wakati, na hili halina mjadala, lisiwe sehemu ya mjadala kwamba serikali inataka kuwazuia wamiliki wa shule wasiongeze ada. Hapana, inajua kwamba ada zinabidi zibadilike kulingana na wakati, kulingana na huduma, kulingana na vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na utoaji wa elimu hiyo. Lakini hili lisitumike sasa kutafutia umaarufu, bali tuwaache wananchi na tuwasaidie wananchi kupata kile kitu ambacho kina tija.
Tatu Abdalla, TBC, Dar es Salaam.